Tutaleta watu watakaa hapa wiki 2, tunafuatilia chanzo ni nini, kwa sababu tetemeko linatokea mara kwa mara. Kama halitatokea wiki 2 tutaangalia namna, lakini tutaleta kifaa sensa inayopima matetemeko, tutatafuta mahali tutaiweka, ambayo likitikisika tu tunajua. Hata akitokea mtu akalipua chochote hapa jirani tutajua. Mimi waziri wa madini nawaambieni, hakuna uchimbaji Kigosi. Kule ni hifadhi ya TANAPA, panalindwa. Hata mashimo yaliyokuwa hapa yote yalifukiwa na TFS.
Sasa kifaa chetu cha Geita kimechakata taarifa, hakuweza kuona tetemeko kwamba limetokea hapa, lakini haimaanishi kituo kile kutokuona ni kwamba halipo. Ndio maana nikatangulia kusema kama limetokea kwenye kina kirefu, kituo chochote hata kilichoko mbali kitaona, ila likitokea kwenye kina ambacho ni kifupi kutoka kwenye uso wa dunia, ni kwamba linaweza likaishia karibu. Sasa kitu ambacho huwa tunafanya ni kufanya utafiti wa ziada, kwa maana ya kwamba kusogeza kituo karibu na eneo husika, angalau cha muda kuweza kuangalia.
Kama kuna mahala kuna milipuko au kuna madini yanachimbwa au kuna chochote kinafanywa, Mheshimiwa Waziri yupo. Lakini ipeni nafasi serikali ifanye kazi yake, tusiihukumu.